Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Stan Bakora ameamua kukiweka bayana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Stan Bakora bwana ameomba radhi kupitia ukurasa wake na page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba socialite maarufu nchini Tanzania Stan Bakora amemwomba msamaha KAJALA Masanja, huku akimuomba sana amsamehe, maana hakujua nini alikuwa anachokifanya hapo mwanzo. Inakumbukwa kwamba Stan Bakora na KAJALA walikuwa marafiki wakubwa sana kipindi KAJALA yuko kwenye mahusiano na HARMONIZE. Je, KAJALA atakubali kumsamehe? Hebu msikilize hapa Stan Bakora alivyokuwa akiomba msamaha kwa KAJALA na sababu ya kuomba msamaha ni ipi. Nataka hapo msikilize.
Mimi naitwa Stanley Yusufu maarufu kama Stan Bakora. Niko hapa kwa ajili ya kumuomba msamaha dadangu KAJALA. Kweli mimi nilikuwa nakosea, naomba unifollow back please, follow back me. Nimekukosea sana, nakuomba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, nisamehe. Mimi naitwa Stanley.
Yeah, so sababu ya kuomba msamaha ni kwamba KAJALA bwana amemunfollow, na sababu kubwa ni kwamba tunakumbuka kipindi kile ambacho KAJALA alikuwa ameshaachana na HARMONIZE, japokuwa sasa hivi tunaona kwamba wako na ukaribu, lakini awali wakati wameachana tu pale tuliona kwamba Stan Bakora pamoja na Mwijaku walikuwa wameungana kwa ajili ya walikuwa wamesambaza habari kwamba KAJALA na HARMONIZE wanazungumza, lakini kwa kipindi kile ilikuwa hawazungumzi, lakini wenyewe walikuwa wamekomaa kwamba wanazungumza, lakini hawakuishia hapo, wakaitisha mpaka mkutano na waandishi wa habari pale Leaders Club wakiwa wanadai kwamba wanamkaribisha KAJALA Konde Gang na vitu vingine kama hivyo. So hizo zilikuwa ni harakati ambazo yeye KAJALA alikuwa hazipendi kiasi kwamba mpaka alimtukana kwenye comment siku moja Stan Bakora, lakini Stan Bakora akachukua ile comment ya KAJALA akaitungia wimbo akaitoa na Mwijaku. So ni vitu ambavyo vilikuwa vinamkera sana Stan, vilikuwa vinamkera sana KAJALA. Kwa hiyo KAJALA akamunfollow. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo hivyo Stan Bakora sasa hivi anamuomba KAJALA amfollow back na anamuomba radhi kwa yote ambayo alikuwa yametokea hapo awali. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.